Mashambulizi ya hivi karibuni yaliyotokea katika eneo la Chesogon, kaunti ya West Pokot, yamezidi kuibua hisia mseto kutoka kwa washikadau tofauti hapa nchini. Wa hivi karibuni akiwa gavana West Pokot John Lonyang'apuo aliyeshutumu vikali mashambulizi hayo yaliyoacha watu wawili wakiuguza majeraha ya risasi mwilini.
Bandits tano wakiwa na bunduki tano, sijui risasi ngapi kila moja, waliingia hiyo shamba kwa fujo na wakashoot huyo kijana. Vile waliingia hivi, wenye walikuwa kwa miti juu wakashuka.
Lonyang'apuo aidha ameshutumu haya akiwatembelea majeruhi hao katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, huku akiisuta serikali kwa kufeli katika majukumu yake.
Sisi hatuna uwezo ya kurokota bunduki kwa raia. Kama national government mmeshindwa, let us exchange. The law allows us functions ya national government to be done by county governments. Turokote, tusaidiane na sisi turokote hii mabunduki.
Stephen Losia, nduguye mmoja wa mwathiriwa, ametaja kuwa nduguye ambaye ni mlemavu alinusurika kifo kutoka kwa risasi alizomiminiwa na wezi hao wa mifugo.
Kwa sababu ni mlemavu, alikuwa amepigwa risasi. Akapigwa risasi wapi? Mguu yote mbili. Mguu yote mbili saa hizi imevunjika. So hiyo maneno sasa ilitokea jana, ilikuwa ni saa 6 kamili.
Serikali katika siku za hivi karibuni imekuwa mbioni kudhibiti mashambulizi hayo, japo jitihada zao zisizae matunda. Maeneo kama West Pokot ni maeneo lengwa ya mashambulizi hayo yanayochochewa na tofauti za kikabila na wizi wa mifugo kutoka kwa jamii za wafugaji. Milia Kisienya, Runinga ya K24.